Huyu ndugu yetu asema, je, mama wa mume anafaa kutoa talaka kwa niaba ya kijana wake? Mama wa mume anafaa kutoa talaka niabatan an ibniha, yani mama ameamka tu asubuhi zimempanda, amwambia wewe binti una adabu sana, kwanza kutoka sasa mimi nishakuacha, kwenda zako kwenu, sione kwamba ukikaa na kijana wangu. Je, hiyo inafaa? Tusema la, haifai. Wacha kwa kiburi chake mama, wacha kwa mashetani wake na majini wake, hata kijana akamwakilisha mamake amtalikie, haifai. Tumefahamiana? Hata kijana akamwakilisha mamake kumtalikia pia haifanyi nini? Haifai. Je, unajua kwa sababu gani? Sheria inasema, kaida ya fiqh inasema, jambo lolote ambalo kwamba wewe hufai kulifanya kwa nafsi yako, huwezi kumwakilisha mwenzako. Jambo lolote ambalo kwamba wewe mwenyewe huwezi kulifanya kwa nafsi yako, kujifanyia mwenyewe, basi mimbabi aula huwezi kumwakilisha mtu mwingine, au huwezi kuchukua wakala kwa mtu mwingine. Tangu lini mama alipewa talaka kuitoa? Yeye mama ikiwa ameolewa na bwana, aweza kumwambia bwana, mimi kutoka leo nimekuacha? Iko hiyo? Hakuna. Kwa hiyo mama hana uwezo wa talaka katika sunnatul haya, katika maumbile ya kimaisha mama hawezi kutukua wakala ya talaka. Kwa maana hiyo, msichana yoyote au na mke yoyote ambaye kwamba ajua katika maisha yake aliachwa na mamkwe wake, mamake mume wake, kwamba yeye ndiye aliyomwacha, arudi nyumbani kwako. Na haya mambo hutokea sana tu. Ukija ukisikia kesi za ndoa utaona maajabu mengi sana. Hili mpaka kuulizwa ni kwamba yako yametokea. Na pengine huyu ndugu yetu aliouliza akisikia kwamba haifai ataniambia basi ustadhi, mimi niliachwa na mamkwe wangu. Kwa hiyo hayo yako. Khulasatul qaul ni kwamba talaka anayeweza kutoa ni mwanamume mwenyewe aliyeoa. Ataoaje mtu mwingine kisha uache wewe? Kwa hiyo mwanamume aliyeoa ndiye mwenye kuweza kutoa talaka. Naam. Je, talaka unaweza kumwakilisha mtu? Talaka si masala ya kumwakilisha mtu, lakini haya mambo hayafahamiki, ndio shida iliyoko. Mimi huyu bibi nitaka kumwacha tangu mwaka jana, lakini kila nikipiga simu kwa babangu simpati. Babako afanye nini? Aende akamwache. Nani alikwambia lazima hivyo? Mimi nitaka babangu nimwakilishe, aende akamwache. Naam, wafaa kumwakilisha babako akamwache, lakini wewe mwenyewe kwa nini usiseme tu kwamba mimi nimemwacha? Hakadha. Shahidi katika swali ni kwamba je, mama wa bwanako anaweza kukuacha kwa niaba ya mtoto wake? Hawezi. Kwa hiyo ikiwa umeachwa na mama mkwe wako, rudi nyumbani kwako, yule bwana bado ni mume wako. Allahu aalam.